Eti unatarajia Mungu akubariki. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Unaweza kusema Mungu amekubariki kuwa na hicho ulicho nacho. But God is looking for you.
Oh yes, amen.
Anaangalia unatoa kitu gani.
Oh yes.
Hii kanuni ya muhimu sana. Anasema naiba zaka na dhabihu, yaani fungu la kumi. Mungu hana ule mchezo wa haba na haba au wa kudunduliza kwamba nimeuza leo au nimelipa mshahara 300,000 leo au 100,000 leo. Huu mshahara nataka niweke kama ulivyo, nisitoe na shilingi 100. Alafu ule unaokuja nitachukua kidogo pale, nitafikia kwenye huu, nitatoa. Huo ni upuuzi ambao Mungu hajawahi kuucheza. Kila pato ambalo unalipata, macho ya Mungu yanaangalia.
Oh yes, amen.
Ukiweka, anasema hivi, ameweka hela yangu.
Oh yes, amen.
Mungu hana ile tabia ya kudunduliza. Mungu sio mdundulizaji. Mungu hana ile haba na haba, kujaza vidumu, hiyo Mungu hana. Kila unachokipata anakiangalia na anatarajia kuona umetoa kitu. Hapo anaendelea, leteni zaka. Mstari wa 10 nasema,
Baba, Biblia ya Kiingereza inasema hivi:
soma mstari wa 10 kwanza.
Leteni zaka kamili ghalani.
Angalia, leteni, leteni, leteni. Hebu kanisa sema kwanza, sauti sema tulete. Rudia tena, rudia tena. Eh? Sikusikii. Tufanyaje? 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 Tutupe, tugawe, tufukie, tuweke kwenye mchezo, tukopee oya, tulipe madeni, tulete upatu, tumpe kijumbe. Tufanyaje? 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 Tukanunue jiko, tununue fuleni, tupange nyumba. Tufanyaje? Leteni zaka kamili ghalani mwangu, nyumbani mwa Bwana. Nikitoa haitoshi kulipia. God is watching you.
Amina Baba, amina.
Kama umekaa na mama, mwambie upo mama. Umekaa na kijana, mwambie kijana mwenzako upo kaka. Leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Baada ya hapo kikishakuwepo chakula kwenye ghala, anasemaje? Muone.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi,
Ehe. Angalia, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ehe. Ehe. Kama umekaa na mtu hapo, mwambie hivi, usiombe kubarikiwa kama wewe ni mwizi. Mwambie kama ni jambazi usiombe kubarikiwa. Mwambie hakuna jambazi mwenye sifa ya kubarikiwa. Tena mwambie. Mwambie vibaka hawabarikiwaji. Mwambie hivi matapeli hawabarikiwi. Wewe geukie nyuma, mwambie matapeli hawabarikiwaji.
Nitapenda
Susi, mwambie Teresia, mwambie matapeli hawabarikiwaji. Aya, mwambie sasa ili abarikiwe afanyaje? Aya, ili abarikiwe msaidie. Toeni zaka kamili ghalani mwangu au nyumbani mwangu, kiwemo chakula cha kutosha. Mjue kama wafungulia madirisha ya mbinguni. Haishi tu kufungua, afungui tu ili upepo uje. Hapa tumefungua ili upepo uingie. Mungu afungui madirisha ili upepo uje. Anasema muone kama sitawamwagieni baraka hata pasiwepo mahali pa kutosha. Yaani unaweza kuwa unauza matunda, unauza ndizi ziliorojeka, lakini watu wanapozishambulia mwenyewe unasema oh, nijua. Unaenda kuchukua ndizi pale Mabibo chini, zimepigwa mateke na watu, matope ya kutosha, unaziosha, unazipanga, watu wanachukua, hizi ndizi tamu kweli, hizi ndizi nzuri kweli, wangejua. Mungu amekupa baraka ambazo hazitoshi, yani hakuna mahali pa kutosha, lakini hizo baraka haziji kwa You cannot attract a blessing by prayers. Prayers cannot attract blessing, but giving can attract blessing.
Oh yes, amen.
Unanisikia? Hauwezi ukavuta maombi, hauwezi ukavuta baraka kwa maombi. Hauwezi.
Umefasti, unaomba, but kutoa kunavuta baraka. Toeni muone kama sitafungulia madirisha mbinguni na kuwamwageni baraka. So blessings zinakuja kwa wale watu ambao wanatoa fungu la kumi kwa wakati, lakini pia sio kwa wakati kamili. Kuna fungu la kumi ambalo sio kamili, alafu kuna fungu la kumi kamili. Kuna mtu ana 1,000, fungu la kumi ni shilingi ngapi? 100, si ndio? Anatoa 20. Ana shida mama wa watu, ana shida. Ana shida gani? Anatoa zake 20. Nikwambie, hiyo ni kanuni ya baraka. Ili unatakiwa utoe fungu la kumi kamili, lakini hiyo ni kanuni. Hebu sema hiyo ni kanuni, inaitwa principle, sawa? Lakini faida ya kutoa, faida, kanuni ya kutoa ni kufunguliwa madirisha na kumiminiwa baraka. But faida au consequence, matokeo ya kutoa ni protection. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mtoaji hubarikiwa, lakini hupata ulinzi. Ulinzi kwenye biashara, ulinzi kwenye kazi, ulinzi kwenye kila eneo, ulinzi kwenye afya, ulinzi kwenye familia. Sadaka ina tabia ya kuleta divine protection to the family, divine protection to your job, divine protection to your health, divine protection to your marriage, divine protection to your education. Sadaka inaleta ulinzi wa kiungu kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uzao wako. Ulinzi unakuja kwa sababu ya sacrifice. Ndio maana wale matajiri wakubwa duniani wanatoa sana kama mjui. Wasipomtolea Mungu wa mbinguni, wanamtolea Mungu wa kuzimu. Kwa nini wanatoa? They know the principle and they know the consequence of giving. Wanajua kanuni ya kutoa na wanajua matokeo baada ya kutoa, nini kinafanyika. Kila kitu kwenye Bible kina kanuni, faida na umuhimu. Umuhimu wa kutoa. Kwa nini tunatoa sadaka? We give to make a connection between us and God. Tunatoa sadaka ili kutengeneza muunganiko kati yetu na Mungu. When God decided to save the world, Mungu alipokusudia kuokoa ulimwengu, hawezi kuokoa ulimwengu kama hana connection kati yake na huu ulimwengu. Ikatakiwa amtoe mwanawe, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima. So Mungu alipokusudia kuokoa ulimwengu, ilitakiwa aweke connection kati ya ulimwengu na ufalme wake, na moja ya connection ni kutoa, giving. Giving, utoaji hutengeneza muunganiko. Utoaji, the moment nimekupa kitu tayari tumeungana. Ukinipa kitu tumeungana. Kwa maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo. Kwa hiyo Mungu ili aokoe ulimwengu alitakiwa atoe. Anatoa kitu ambacho